Kipindi cha nyuma tukopo hatuna maji, lakini saizi tuna maji. Tunapenda kuishukuru serikali. Tukopo pia katika siku zetu wasichana tuko tunahangaika maji hatuna, watu wengi wanaumwa matumbo, maji tulikuwa tunakunywa machafu yapo bwawani kule.
Wanapata shida kweli, nenda mferejini, maji yale tupikie jikoni, tunywe hayo hayo, tukawa wanafunzi wanaumwa umwa, wanarudi nyumbani wanakosa vipindi vya muhimu wanakosa. Lakini na kingine chooni kule, wavulana na wenyewe wanapata tabu vivyo hivyo, maji hamna chooni, wanatumia hata makaratasi wanasafishia, lakini mpaka ikasababisha vyoo vinaziba, muda mwingine tunapata adha mbalimbali. Nasema asante kutuletea huu mradi wa maji kwa sababu umeshatusaidia tayari na imani utaendelea kutusaidia.
Mradi huu umetufanikisha kimaendeleo makubwa hapa shuleni, kama imetusaidia kule kwenye maabara, pia hata wasichana kule chooni tulikuwa tunahangaika, tulikuwa hatupati ile mahitaji yetu muhimu kupitia yale maji, lakini sasa hizi mradi ulivyokuja tumepata maji na tunaendelea. Hata ile kwa kushinda shinda shuleni wasichana wengi imeisha.
Tulikuwa hatuna mradi wowote wa maji kabla ya mradi huu. Tulikuwa tunachota maji pembezoni huko, kuna kamfereji kadogo, lakini kuna kipindi walikuwa wanakata maji. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida, na hii shida ilikuwa inatupelekea mpaka watoto wa kike kushinda shuleni, hasa wakiwa kwenye kipindi chao kile cha hedhi. Kwa hiyo baada ya kufika huu mradi, saizi wanafunzi wote wanafika, kwani wana sehemu yao nzuri kabisa, wakipata maji wanaweza wakaenda wakapata huduma yao vizuri. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa huu mradi, na tunaomba uwe ni mradi endelevu.
Tunashukuru kwa kutuletea maji katika kijiji chetu. Kwa kweli watu wamejitahidi, wameingiza maji wengi wengi kidogo. Najua saa hizi hakuna shida yoyote juu ya ugomvi wa maji. Mtu akichukua ndoo yake anarudi mapema, maana yake naweza nikawa mimi sina maji nyumbani kwangu, lakini jirani ana maji. Unaenda pale unachukua ndoo zako mbili tatu, unarudi mapema nyumbani. Ugomvi wa maji naona sasa utaisha.
Toka imeingia kampuni hii, hakika hususa maji tunapata muda mwafaka na hakuna shaka yoyote. Changamoto labda ni umeme tu unapokuwa umekata, hiyo inakuwa ni tatizo kidogo, na imekuwa ni mkombozi, na ndio maana mji huu kwa sasa unatanuka kwa kasi kutokana na kasi ya maji tulionayo. Maana kila nyumba kwa sasa tumeshaingiza maji na baadhi ya watu wengine wanachota kwenye vituo vilivyohifadhiwa. Gharama yake ni ndogo sana. Kwa ndoo moja huwa tunatumia kama shilingi 10. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 100 bado unapata maji mengi sana.
Kwa ujumla, kwa maeneo haya walikuwa hawapati maji kabisa. Ulikuwepo mradi wa zamani ambao ulijengwa miaka ya 70 na kitu, ulikuwa umeshakufa. Kwa hiyo mradi huu ni mkombozi kwa wananchi, umekuja ni muda mwafaka na wananchi kwa sasa hivi kweli wanaufurahia. Na mradi hii yote imetekelezwa kwenye mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao. Kwa ujumla RUWASA wilaya MBARALI, sisi tunawasa wananchi waweze kuendelea kutoa ushirikiano katika usimamizi wa vyanzo vya maji pamoja na kulinda miundombinu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi ili iweze kuwa endelevu, kwa sababu ni kwa manufaa ya kwao binafsi. Miradi hii ikishakamilika yote kwa ujumla itasaidia kuhudumia wananchi 55,000 ambao watanufaika ikishakamilika kwa 100%, na itagharimu kwa ujumla wake ni bilioni 5.6, na mpaka sasa hivi asilimia kati ya 55,000 80% wanapata huduma mpaka sasa hivi.